Haya basi, tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe asubuhi ya leo, sikuwa nimesoma ujumbe wake. Ningependa kusoma sasa hivi ambapo anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Dickson Nyakundi na anasema na miaka 31 kutoka Kisii Town, na anasema ningeomba mnipatanishe na fiancé wangu anaitwa Agnes Mogeria, ana miaka 35, na anasema tumekuwa kwa uhusiano kwa karibu miaka miwili na tumepanga kuoana. Kwa hivi sasa ako mjamzito na mimba ya kwangu, na tulikosana mwezi mmoja uliopita baada ya mimi kumpigia dota yake wa kwanza, kisha ikaleta shida na akanipatia namba yake pale.
Mm. Mm.
Ana miaka 31, ameoa mwanadada wa 35 ambaye tayari ana mtoto wa kike mkubwa.
Yes. Aha. Mhm.
Kwa hivyo alimpigia simu na ikaleta shida, na kile ambacho eleweke, alimpigia simu akitafuta nini?
Dodo. Hmm. Akitafuta nini?
Aha. Na anasema huyu mwanadada tayari ana mimba, wana mimba naye.
Yes.
Kwa hivyo okay, wacha tumpigie bwana Nyakundi tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo.
Please enter your complete PIN.
Kwa hivyo bwana Nyakundi, naomba ushike simu yetu tueleze ni nini ilitokea haswa, tuambie ukweli wa mambo ili tuone vile tunakusaidia.
Yes, hello.
Nyakundi, habari gani?
Salama sana mtu wangu.
Tumepata hii SMS yako ya patanisho.
Mr. Gidi huyu.
Ni Gidi hapa.
Asante sana, asante, ni mimi.
Mbona unacheka? Haujazoea kupigiwa simu na Gidi.
Unajua nilikuwa nasubiri nyinyi sana, hamu na hali na gambo. Na nimekuwa nikikuta sana sana bwana. Manake nyinyi mmekuwa watu wa kusaidia jamii ama kizazi ambayo kimekosana. Mmekuwa watu wa kusaidiana, yani kusaidia watu wale wamekosana kuwaleta pamoja.
Okay, kwa hivyo tumepata hii kesi yako, unasema ulipigia binti ya huyu fiancé wako. Ulimpigia ukitafuta nini?
Kuna wakati tulikosana hiyo fiancé yangu, nilitaka kujua kama madhe yake amemweleza kana kwamba uhusiano wangu na yeye imeisha, na alimweleza nini kunihusu. Sasa baadaye kurudi jioni, huyo akanipigia simu akaniambia uliongea na msichana wangu kwa nini na mko na uhusiano gani na yeye? Kamuuliza hapana, maanake yeye anajua mimi na uhusiano na wewe. Sasa ni vyema angejua tumekosana na wewe, basi asije akauliza mbona Dickson amefanya hivi. So ikaleta tatizo kidogo, ni ile kushukiana kana kwamba aniamini.
Okay, huyu msichana wake ana miaka mingapi?
Mkubwa karibu miaka 25 hapo.
25. Kwani alimpata akiwa na miaka 10? So umetuambia Agnes
Hii sasa, lakini nikiangalia miaka kwake, mimi sijajua miaka yake vizuri, lakini ni msichana amekuwa mkubwa.
kwa sababu Agnes umetuambia, ngoja kidogo, Agnes umetuambia na miaka 35.
Yeah.
Na unasema huyo msichana wake ako 25.
Nikiangalia mtu lakini amekomaa, nikiangalia miaka yake, lakini najua sasa hivi mtu anaweza kuambia ni na miaka fulani, manake si wa kwangu mimi, sikumzaa.
Lakini kwa hivyo ama uende ikawa labda hujui miaka ya Agnes ni ngapi?
Lakini mwenyewe anaweza nitambulia miaka, lakini nikiangalia kitambulisho kwake nikikadiria ni kama 35.
35.
Yes.
Na msichana wake pia unasema amekomaa.
Nikiangalia ni mtu amekomaa, ni mtu amepita umri ya yeye si msichana mdogo sana kama miaka 18 hapo, lakini nikiangalia mtu amekomaa. Ndio.
Sasa wewe ushapata mama huyu umempachika mimba, alafu unapigia mtoto wake, msichana wake, unamuuliza mama yako anafikiriaje na mimi. Utafanyaje kitu kama hiyo bwana nani Nyakundi?
Ni simu ya kwangu kupiga pale, nilitaka kumuuliza madha amekueleza nini kunihusu. Akaniambia madha hajaniambia chochote.
Kwa nini ukuweza kupigia madhe directly ama huyu mpenzi wako directly? Kwa nini utumie mtoto wake? Na unajua watoto pia hawafai kujihusisha na mahusiano ya wazazi wao, na huenda labda hiyo ndio ilikasirisha Agnes. Utahusishaje msichana wake kwa mambo ya mahusiano yake? Ati unafikiriaje madhe anafikiriaje kunihusu?
Manake wao yeye alikuwa anajua mimi niko na mama yake pale, mimi ndio nashughulikia kila kitu. Nikitaka kumfahamisha na kwamba anajua kana kwamba sisi tumekosana naye, manake hatuongei kwa maelewano mazuri.
Sasa baadaye ikakuwaje? Mama akasemaje?
Mama akasema mara sio hilo jambo peke yake eh. Najua si wazee wakati bwana unataka kwenda kutafuta lazima utoke nje kutafutia.
Okay, Bwana Nyakundi, hatuna muda ya stori nyingi. Kwa hivyo tuambie Madhi amesemaje na yuko wapi sasa hivi, kwa sababu nataka kumpigia simu.
Madhe kufika sasa tunaongea tu ile, lakini nikiangalia ndani ya roho yake ni kama hajafunguka kana kwamba tuko pamoja. Mimi nilikuwa nataka kumwomba tu msamaha, turudi vile tulikuwa turudi vile, manake mimi nahangaika kimawazo kumhusu mimi.
Okay, na ndio maana umeile. Okay, kwa hivyo anaishi kivyake, wewe unaishi kivyako eh?
Niko kivyangu, yeye yuko kivyake sasa hivi.
Okay, mimba ni ya miezi mingapi?
Sasa hivi miezi 6.
Miezi 6 eh?
Yeah.
Okay, naona mtambua kama mpenzi wako na mnapanga kuoana eh?
Ndio.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo tumtafute tusikie anasemaje eh?
Sasa.
Haya, usikate simu tafadhali, tulia kidogo tu tumtafute. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
Agnes ambaye ni mpenzi wa huyu ndugu Bwana Nyakundi. Walikosania mambo ya kupigia mtoto wake ama msichana wake kuhusu mahusiano yao, na inaonekana ilimkasirisha sana huyu mwanadada. Kwa hivyo angependa kujua.
Halo?
Hello Agnes, habari ya leo?
Ah, nzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost.
Ah,
Na tunakupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
eh,
Sasa Agnes, kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
ah,
Anatuambia eti mulikosana kidogo na ametuomba tumpatie nafasi labda kuombe msamaha ili muone vile mambo itakuwa.
ah, ah,
Anaitwa Dickson Nyakundi, unamjua?
ah,
Sasa anatuambia eti alipigia msichana wako kumuuliza mambo yenyu na hiyo ndio labda ilikukasirisha.
ah.
Sijui kama ametuambia ukweli ama kuna mambo tofauti.
Ni ukweli.
Ni ukweli eh?
Ah,
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni gani?
msimamo yangu mbona napitia kwenu, si angekucha ni watu ongee naye sisi wenyewe.
Unajua hapa huwa tunasaidia watu ambao labda wanapata changamoto ya kuweza kupatana na watu ambao wamekosana nao.
Ah,
Kwa hivyo huenda labda ameleta hapa ili tuweze kumsaidia kufikia.
ah,
Hata yuko hapo kwa line eh? Nyakundi.
Yes.
Mbona umenyamaza kama maji ya mtungi ndugu yangu?
Nimenyamaza manake unajua kwamba lazima mtu unyenyekee, unyamaze kwanza usikie tension ya mtu kwa namna gani.
Ongea. Haya, nani Agnes sana ubaya, ni muungwana sana, ameongea vizuri hata hana shida yote. Kwa hivyo hebu ongea naye tusikie.
Hello Agi.
eh,
Mambo?
poa.
Aki baby, aki mimi sikusikia sauti yako aki leo nimeona nilikuwa mkono kwa nifike ile jambo nione kama naweza nisaidia.
Ah,
Lakini nimefurahi sana kupokea simu yao ya kwao na pia nashukuru kwa kusikia sauti ya kwako. Na kwa nataka kujua,
ah,
najua tulikosana na kwa ndoa lazima kuna changamoto ya kukosana.
ah,
Hata soda ukiwa kwa grade kupeleka safarini, ukianza kuzipiganisha pamoja huwezi gonga, lakini ikianza kuenda kuanza safari lazima zigongane.
ah,
Sijui kana kwamba kuna mtu yote ambaye alileta tatizo kati yangu mimi na wewe, ndio maana tukaanza kukorofishana mpaka sasa tuko kando kando na wewe.
ah,
So nilikuwa nataka kujua kama mimi nilikuwa nataka kuomba tu msamaha, unisamehe, turudi vile tulikuwa vile tulikuwa.
mm, mm,
Maanake naumwa sana nikiwa peke yangu, sioni kana kwamba niko ninafurahia ukiwa mbali na mimi.
mm.
Yeah.
Kwani hiyo makosa yenye ulifanya utayarudia? Si utakufika tena uombe msamaha, sababu kila wakati wewe unakosanga na kuomba msamaha na kukusamea tena unarudia kufanya. Sasa si hiyo ni tabia yako.
Unajua umenizoea niyo tabia yangu. Kuna kama nimekosea, naomba unisamehe.
Wewe unataka msamaha mara ngapi?
Nisamehe kabisa. Ndio maana nikapitia hapa hao kwa kielezo kwangu, hata kama wenye wanasikiza sasa hivi.
Ah,
Maana hata Biblia inasema wawili wapenda nao, sisi hakuna haja wengine kuingilia kati kuwatenganisha.
mm,
Ni kuleta pamoja ili tuweze kurudi kwa uhusiano wetu, tuishi pamoja vile tulikuwa jamani.
mm,
Naomba tu unisamehe, najua nilifanya kosa kupiga simu ama simu peke yake, unisamehe kweli lolote ambalo nimekufanyia vibaya.
mm, mm.
Lakini unajua kana kwamba mimi bado nakupenda.
Mimi sidhani kama nitakusamea sababu umekuwa na mazoea na madharau. Ukishafika penye niko hata uniheshimu, kazi yako ni kupigia wanawake simu tu, hata sielewi vingine. Hiyo ni tabia. Sasa sitakuwa ni umenizoea tu vibaya.
Haya.
Na wakati uliamua, si uamue vile ulikuwa uliamua na ukaishia.
Sio hivyo, mimi sijaamua chochote. Niliona umekasirika, ndio maana nikasema kana wacha nikae kando kwanza, hasira yako ikwishe kwanza. Maanake tungekuwa pamoja kwa hasira chochote ingeza tokea. Umeona sehemu uko mjamzito.
Ebu ngoja kidogo, ngoja kidogo Nyakundi. Agi. Unasema huyu ndugu ana tabia ya kuhanyahanya, eh?
Kupiga piga tu masimu.
O kupigapiga simu kwa wanawake.
Hata saa ile tunakula yeye anaendelea tu kuchat tu.
Ana chat tu na wanawake.
Sasa hata uelewi nini unachat saa yote saa yote ukimuuliza. Anaandika na kufuta message. Sasa si hiyo ni tabia, lakini yeye anataka kuona nani kazi yake akitokea kazi tu ni kunichunguza. Nimepigia nani, nimefanya nini kwa simu.
Oh, wewe naye anakusumbua, umeongea na nani, na yeye naye ana chat na wanawake.
Akakubali kuacha hiyo tu. Kazi yake ni kufaa kuchati na wengine, lakini yeye anataka akishafika kabla hajafanya chochote ni kuwahi simu penye ikaona nani alikupigia. Hivyo hivyo.
Okay, na pia umesema eti alitoka akaenda. Inamaanisha kwamba anaishi kwako ama mnaishi pamoja kwa nyumba moja? Yaani nyumba yake.
Tulikuwa tunaishi na yeye pamoja.
Nani alikuwa anagharamia mahitaji?
Mahitaji si yeye ndiye anagharamikanga, tunasaidiananga.
Oh, mnasaidiana.
Mkiwa wawili mnasaidiananga.
Kwa hivyo alitoka pale nyumbani akaenda zake.
Sasa mimi mahali alienda akasema ameenda nyumbani. Sasa anatuacha na njaa, na yeye anajua vile tunakaa.
Okay.
Sasa nitafanyaje?
Okay, swali lingine ambalo ningependa kuuliza, huyu msichana wako ana miaka mingapi?
18.
18. Huyu ndiye alikuwa anapigia, eh? Kwa hivyo kile ambacho ilikukasirisha ni kwamba anapigia msichana wako kumuuliza kuhusu mahusiano yenu, eh?
Hata sijui chenye walikuwa wanaulizana na yeye.
Kwa hivyo yeye anasema ati alikuwa anamuuliza ati madhe bado ananipenda na mambo kama hayo, ama huenda unashuku kwamba huenda labda anajaribu ama labda tayari ana uhusiano na msichana wako.
Si ati si kwa na shughuli ya uhusiano sababu msichana wangu wana.
Oh, uko nashuku ni mahusiano, eh?
Lakini mimi kama ni makosa ya nyumba mbona anakuwa anaingiza tu mpaka mtoto ndani ya
Angeongea na wewe directly, eh? Ah, okay. Okay. Kwa hivyo sasa hivi umeamuaje? Kwa sababu yeye amekuja ameleta hii kesi hapa ili muweze kusikizana mwelewane. Umeamuaje sasa hivi?
Kuamua
Mtarudiana, utamsamehe ama kupatie muda ama itakuwaje?
mimi sina maneno na yeye.
Hauna maneno na yeye. Kwa hivyo ajue kwamba hauna maneno na yeye.
Mimi sina maneno na yeye.
Arekebishe tu hizi tabia zake.
Kama anakubali kurekebisha tabia niambie, kama hajaona alifiki yeye asonge ndo aendelee vile anataka kufanya.
Na swali lingine ambalo pia ni la kibinafsi lakini itatusaidia kwa labda kuangazia kesi. Una miaka mingapi mami Agi?
36.
36, eh? Okay, na huyu ana miaka ngapi?
Si 35.
35.
Sijui ni hapo.
Haujui miaka yake vizuri, eh? Okay. Nyakundi, una miaka mingapi?
Yes sir. Nina miaka 34 elekea 35 hapo.
34 unaelekea 35.
Katika mwezi wa 7 8 hapo.
Lakini hapa kwa message ulituambia 31.
So maybe ilikuja wrong.
Huenda ilikuja wrong.
Yeah.
Haya. Okay, kwa hivyo Agi anasema yeye ana shida na wewe. Bora tu urekebishe hizo tabia zako na muendelee na maisha kama kawaida. Wasemaje hapo?
Hapo sina tatizo lolote, maanake sema nirekebishe tabia. Wewe unajua makosa, hakuna makosa kubwa na ndogo. Kosa ni kosa.
Okay, kwa hivyo Bwana Dickson Nyakundi, Agi amesema amekusamehe, hana tatizo lolote na wewe. Kwa hivyo wasemaje?
Mimi bado nampenda. Mimi nilikuwa nataka peke yake niambie mwenyewe ananipenda bado. Nirejee tuishi vile tulikuwa pamoja.
Ashakuambia kwamba yeye ana shida na wewe?
Mimi sina tatizo na lengo langu tu ni kwa msamaha, anisamee.
Okay, Bwana Nyakundi, mtu akikwambia kwamba ana shida na wewe na amekusamehe, the first thing unafaa kusema ni kwamba thank you so much my dear wife, na umalize story. Wewe sasa unataka unajua nangojea wewe useme wewe mwenyewe, lakini wewe unataka kuanza kesi nyingine tena.
Acha niseme Mwanagidi, wacha niseme kama mwanaume.
I swear in under the blue sky. I love you very much and thank you for giving me. Umenisamea kiroho safi. Leo nakuja, hata sasa nakuja. Tukule jambo vile tulikuwa nakula. Nakuja leo na nyama choma.
Sasa huyu Nyakundi jamani.
Leo namletea nyama ambayo sijaimletea kabisa, ile imechoma kabisa, hata tu apike tu ugali na kuja kula naye. Agi, umesikia? Agi,
Mm.
umesikia?
Haya.
Unasema?
Sijai kuja na nyama ambayo imechoma. Leo nakuja imechoma, iko ready, nakula tu nawe pamoja.
Mm. Na ukuje na tabia mpya, sio ile ya zamani.
Yeah, kabisa mimi bado nina. Asante. Asante sana, no, asante kabisa.
Anyway, haya Agi.
Eh.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Nyakundi ni gani? Hebu mwambie tafadhali, tukimalizia patanisho.
Abadilishe tabia.
Abadilishe tabia.
Eh.
Okay. Haya Nyakundi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Agi tukimalizia patanisho, twende kazi.
Nitafanya vile amesema.
Mwambie Agi ni hivi na hivi na hivi, twende kazi.
Aki my sweetie Agi, I'm ready to come back again. I will change my character and I will add more love. Hivyo nitaongeza mapenzi matamu zaidi kuliko ambayo nilikuwa nakupea.
Haya, asanteni sana Agi, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Na pia bwana Dickson, tunashukuru sana kuongea na Radio Jambo, tunawatakia kila laheri vile mmesemeana. You sound very mature na hope kwamba Dickson pia ataweza kubadilisha tabia zake ili awe mature kama wewe Agi. Ni sawa?
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki, eh?
Mm.
Asante.
Haya, muwe na siku njema.
Mm.
Huyu Dickson huyu ana maneno.
Ati anakuja na choma leo.
Gaki gaki. Gaki. Hey.